Ukiona wazee wanasakata ngoma, jua vitu ziko shwari. Lakini kwa naibu rais ana kilio, hebu tumsikize.
Ile mzee ya maandamano saa hii anaendelea na mkutano. Unajua hii mzee ametuumiza. Alikuja akaharibu serikali yetu. Unga ilikuwa 90 ikapanda mpaka 230. Mali yetu Nyamakima akaambia Uhuru achome. Mambo watu akina Wambui hawa akaambia Uhuru ashike hawa anyang'anye hao mali yao. Sisi tukamsamea hiyo maneno yote. Sasa shida tulishindwa tu kumsamea ni moja, kuroga mtoto wetu.
Ati kuroga? Sijakusikia vizuri, hemu rudia.
Kuroga mtoto wetu. Sasa tumesikia wameongea pale.
Papa Tuli, una gani ya kusema?
Allah. Allah.
Naibu Rais, ni nani huyu ambaye amerogwa? Hebu mtaje tumjue hivi leo.
I think we need some help. Kwanza huyu dada yetu vile anaongea, Waiguru, I don't know what you do. Our
Ati Waiguru? Sina mengi ya kusema. Ilibidi tumtembelee Nuru. Bwana Nuru Okanga, hemu tuambie kunaendeleaje huku ukijiita rais wa ghetto.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba tu kwa heshima kubwa, ile umefanya nchi yetu ya Kenya iko sawa, niachie Rigathi Gachagua, mimi nitadili na wewe one on one.
Bwana Nuru, uogopi hata kama ni rais wa ghetto? Hebu tukusikize tena.
Niachie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, shame on you. Baba sio rika yako. Hata kwa kitanda unaita Raila Amolo Odinga. Bibi amekunyima mapenzi Raila Amolo Odinga. Shame on you.
Bwana Nuru, hapa naona umevuka mpaka. Hebu tutulie kidogo.
Hao wananchi sisi ndio tuko ground. Mimi na President Gaucho ndio tunatembea ground. Wanatuambia umechelewa, tuwaambie twende State House. Wale watakufa wakufe, wale watabaki wabaki, waendeleze Kenya.
Bwana Nuru, hapa naona ukibaki peke yako. Bwana Nuru, huku wengine wakililia haki yao, hebu tumpishe baba. Baba, una gani ya kusema? Hebu tukusikize.
Naibu wake ama sio anaitwa sijui nani nani, anasema, anamwambia bosi yake ati mimi Raila, mimi nitadili na yeye. Kila mara anaitisha ati yeye ni mtoto wa Mau Mau, ni mtoto wa Mau Mau. Kwanza nataka kuambia yeye alikuwa hajazaliwa. Yule ambaye alitetea Mau Mau na kutetea Mau Mau kwa jela ni Jaramogi Oginga Odinga. Halo, halo, huyu kijana Gachagua hana adabu, hajui pale sisi tumetoka. Hata baba yao Nyayo walikuwa hawezi kunitisha mimi. Ajui ya kwamba mimi niendelea jela mara tatu, wakati yeye alikuwa analamba matako ya Nyayo. Mimi sirika yake kimaisha, tena sirika yake kisiasa. Nataka kuambia Bwana Ruto na Bwana Rigathi Gachagua yake wawache upuzi, wache upuzi. Kenya si yao, Kenya si yao.
Wengi wameongea. Mkubwa, hebu tuambie kitu.
Hii nchi ni yako, una gani ya kusema?
Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo? Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye, ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii ya hustler kweli? Eh?
Tukiacha hayo kando, hebu tuambie kuhusu GMO. Ni kama imeleta mzozano mkubwa humu nchini.
Humu nchini. Hiki chakula ambacho kinaagizwa ni salama ama hiki chakula ni GMO? Wakenya wangependa kujua.
Wewe kwanza umeharibu hiyo swali sana, kwa sababu sasa umesema ni salama ama ni GMO. Nani alikuambia GMO si salama?
Mkubwa, umeamua kuwa mtangazaji ukawatuliza swali tena, basi tufafanulie mengi kuhusu GMO.
Mimi nataka niwaeleze Wakenya hivi ya kwamba ile chakula yote tumekuwa tukiagiza miaka hii yote tayari iko na GMO. Chakula yote tumekuwa tukiagiza kwa ile KEBS wanasema it must be less than 1%. Sasa wewe ukiambiwa hii ni GMO lakini iko ni GMO lakini less than 1%, hiyo ni kusema nini? Si ni kusema
Kwetu sisi hatuna ujuzi mengi kuihusu na tunaachia wanasayansi wategue kitendawili hiyo.
100% GMO. Umesikia mtu amemea pembe huko South Africa kwa sababu alikula GMO? Ama amemea miguu? Ama wamama sijui amemea ndevu? Nasikia watu wengine wanasema sijui nani atamea nini. You know, hii ni porojo.
Hapo itabidi tumwachie Profesa Wajackoyah atuthibitishie hayo.
Ya kutosha. Mimi mwenyewe nimekula chakula ya GMO. Mimi nimemea matiti.
Bwana Wajackoyah, hebu tueleze kuhusu GMO. Wewe unajua nini kuihusu?
Tu. Kuleni GMO, kuleni GMO, wanaume wamee matiti. Mnasikia? Wangapi watachukua GMO? Kuleni GMO, kina mama wamee ndevu. Serikali ya kikatili hatutaki. Siku hizi ati watu wanafutwa, wanaalikwa, wanafutwa, kesi zimeenda ngoo, watu wameenda ngoo, serikali imekuwa ya wizi, wale ambao wanateuliwa pia wamekuwa ni waizi. Kenya has become a land of thievery. Thank you very much.
Edwin George, Mqulzeye, makala ya Ulimbwende.